Kujeni tumalize maneno twende. Wale wanaja na kazi.
Haya, pia kuna mmoja wetu aliweza kushikwa. Kuna mmoja wetu aliweza kushikwa na anaitwa Madi.
Mimi
Sawa. Okay, sawa. Sikizeni. Sikizeni. Sikizeni.
Hata wati. Tunasema biashara wamaliziwe, waende Flamingo na Kivumbini. Haya, wati basi wakuje hapa. Ni the same thing, hakuna tofauti.
Hakuna. Okay. Nyamazeni kidogo, nyamazeni kidogo. Vijana wewe. Vijana wewe. Si mnataka mshikanishwe nyinyi wote juu message ni moja. Si mnataka hivyo? Na si mko tayari kufanya kenye mtaambiwa? Haya, twendeni pale.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Last Saturday mlikuwa hapa asubuhi, si ni kweli? Na mkasema hizo positions ni kidogo. Ujumbe ilifika, si ni kweli? Venye niliongelesha vijana pale Naivas, nikasema nitafikisha na nitarudisha, si ni kweli? Samahani nimechelewa kwa sababu tulikuwa kwa mkutano, si ni sawa? Sasa imeamuliwa hivi. Tafadhali tunyamaze. Nataka kila mtu asikie. Number one, exercise inasimamishwa, wakubwa warudi wakapetition Nairobi, namba ziongezwe.
Hapo sawa.
Number
Haya, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Haya, habari ndio hii inasemekana hivi. Walienda kupetition wakasema hiyo idadi ambao watapewa kazi ni wadogo. Wakasema irudishwe, ipetishiniwe, waongezwe vijana wote wafanye nini? Sio iko sawa? Yes, tuendelee.
Haya. Number two,
Haya, anasema namba ngapi? Namba what? Sawa.
tukipata ujumbe kutoka Nairobi, recruitment itafanywa at ward level. Tunaelewana? Na kukuwe na representation ya mayouth kwa hiyo recruitment panel.
Hapo sawa.
Na ninyi mtachagua mpe assistant chief mwenye mnataka akuwe hapo.
Youth mwenye tunataka.
Mayouth wawili, mwanamke na mwanaume.
Hapo sawa.
Haya, mumesikia? Haya, wacha nirudie. Vijana oye! Vijana oye! Amesema hivi, kwa kila ward kutakuwa na representation ya youth representative, both male and female. Yaani kijana na msichana, na ni nyinyi ndio mtachagua kama na tu, exactly.
Hapo sawa. Na watupee tarehe ya kuchagua tujue.
Na tupewe tarehe ya kufanya nini? Hapo sawa, tumeelewana? Tuendelee.
Wawakilishi wenye wamekuja kwa ofisi,
Haya, mnasikia? Haya, sikieni. Wawakilishi wenye walienda kwa ofisi ni wafuatavyo. Tuendelee.
si wenye wamefuata, wenye wamesema.
Haya, wawakilishi ambao walienda kwa ofisi, tuendelee.
Wamesema namba 1 hawataki wanasiasa, hiyo tumesema ni sawa.
Sawa. Ehe, wamesema hawataki nini?
Si wanasiasa, watu wa wanasiasa kwa kazi.
Haya, sawa. Haya, namba 2, tuendelee kazi.
Namba 2, hizo zingine za kusema watu wa wanasiasa, ikikuja kwa ward mnaweza sema, si ni kweli?
Watu ambao unafanyia mwanasiasa kazi kanyaga.
Si ni kweli? Haya, mwenye ako na kazi yoyote ya serikali hayuko.
Uko na mshahara yako unaenda. And a good.
Haya, mumesikia?
Ukiona hadi hapa weka mawe.
Mtu yeyote, sikieni.
Na ukiona nani weka mawe.
Vijana oe! Vijana oe! Wamesema mtu yeyote ambao atakuwa anafanyia serikali kazi hatakuwa mfanyikazi wa nyinyi. Sawa? Tuendelee.
Ya tatu, households, eh? Households yoyote ni mtu mmoja. Boma moja haiwezi toka watu wawili, ni mmoja tu.
Haya, wakasema hivi. Wakasema nini? Hivi. Kwamba kwa boma moja haiwezi toa watu wangapi? Hiyo iko sawa? Twende kazi. Nyamazeni, nyamazeni. Tuendelee.
Madam Veronica anakuwa mzuri sana.
Wamesema na wamasuggest na nini, county commissioner amechukua akasema ile maneno ya shift hata kama si lazima ifanywe yote
Nyamazeni.
itakuwa considered tukipeleka ile ya shift instead ya cohort mbili ndio tupate vijana wengi, itapelekwa huko juu tujue kama watu wanaweza fanya less na kila mtu apate.
Nini yo? Good.
Hiyo ni ya Nairobi.
Sawa.
Ikiletwa tutasema
Haya. Vijana oe! Vijana oe! Wamesema kuliko hii mambo ya shift
cohort.
Cohort.
Haya.
Cohort.
Cohort. Wamesema hiyo kuliko ya hiyo mambo yote kuna vile kuna nini, kuna watakuja na plan mzuri yenye kila mtu atakuwa akifanya nini, anapata kazi. Sio iko sawa? Tuendelee.
Kwa hivyo nimeamini wakwenda kutuuza.
Haya, mwisho ya komiti ndio hii.
Sawa sawa.
Soma komiti.
Haya. Haya, naomba msikie wale wenye walikuwa kwa komiti.
No, wenye watakuwa kwa komiti ya wote.
Wenye watakuwa kwa komiti, kutakuwa na chief na huyu nani?
Assistant chief.
Assistant chief, youth representative wawili wenye tulisema kijana nini male and female.
2.
Haya, alafu haya na village elder mmoja.
Village elder mmoja. Mmoja. Na ni wao watachagua.
Na ni nyinyi mtafanya nini?
Kwa hiyo pia mzee wa kijiji ni sisi tunachagua.
Sio iko sawa?
Sikwisha, mimi kuna kitu nimeacha. Hakuna. Sema kama Masi aseme kama kuna kitu nimeacha.
Haya, tupatie Masi aongee kile ambacho atakayoongea.
Hata bila kuchagua.
Ah, wewe nishikie.
Nikushikie, sawa.
Habari yenu?
Oh, ngoja, ngoja before niendelee. Maneno ya black inafuatiliwa.
Poti mzuri wanasema mambo ya black inafuatiliwa. So tunataka a black.
Kuna kijana alishikwa jana alikuwa anaitwa
Kuna kijana
Madu. Madu.
Madu
Anatoka.
wanafuatilia hiyo mambo wafanye nini? Aachiliwe. Si ni sawa? Haya.
Masi.
Sawa. Habari yenu?
Haya.
Habari yenu? Sasa iko hivi. Wenye walikuwa nasema tumeenda kuwauza, kupeana listi yetu, washindwe huko, kwa sababu kila mtu tumesema watu wapewe kazi wote wenye walitoka kwa list. Maneno ya kuchagua hivi na hivi hapana. Wamesema
Kila mtu
nafasi inaenda kuongezwa wapi? Nairobi. Na sisi bwana County Commissioner ametuashua namba, sisi to hold on na hiyo namba yetu, hakuna recruitment hapa mpaka tuongezewe nini namba.
Sio iko sawa? Sasa kwa wale wenye walikuwa wanaeneza uvumi, tumeenda tukapewa pesa ati tuwasaliti. Mimi siwezi wasaliti, siwezi hata kukuwe na nini. Na kitu ya pili, wachani tu niwaambie, kama unajua wewe ni mtoto wa university, utapewa hii kazi, alafu uachie watu katikati, afadhali uache ule mwenye atabaki aifanye. Iko sawa? Tusiharibu nafasi, tusiharibu nafasi kabisa kabisa. Tupewe leo alafu tuharibu, si ni hivyo? Na hiyo mambo ingine
18 to 34.
na watu wenye wanachukuliwa, ujue ni lazima ukuwe miaka 18 mpaka 35. 34. Sawa? Ako kwa kazi. Siko sawa?
Haya.
Tuweke amani, tutoe nini jina mbaya.
Watuambie hiyo mkutano mnaenda lini hiyo mkutano?
Ona, wachani niwaambie, by the way, mumepongezwa sana kwa sababu maandamano tulifanya ilikuwa very peaceful, haijaionekana, haijawahi onekana. Na kitu ingine, tukae tu na amani, haki kwetu jina isichafuke tena. Unajua kuna mtu akisikia jina ya Kivumbini, akisikia Bondeni, akisikia Flamingo anasikia tu jina ni mbaya, lakini sisi wenyewe si wabaya. Tudumishe tu amani na tufanye nini kazi, si ni hivyo?
Mtuambie mkutano inaanza siku gani?
Na siku ya kuchaguana itakuwa siku gani?
Mkutano ni ya siku gani?
Haya, haya vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Haya, leo ndo tunachaguana. Mnaona aje? Tuchaguane leo ama siku ingine?
Mkutano ni siku gani?
Haya, tutafute siku.
Mkutano ni siku gani?
Wache tutafute siku enye.
Tuambie siku gani?
Representative ashaitwa wao ndio aitwa.
Eh?
Mkutano ni siku gani wewe?
Haya.
As long as itapewa chief hiyo jina, sisi
Mkutano ni siku gani?
Sawa. So jina itapeana.
ni nyinyi mna decide, niko hapa mniambie.
Wanauliza ni siku gani? Tuchague siku gani?
Si ni nyinyi, mimi sitaki niseme, inatoka kwenu.
Sawa. Iko sawa.
Hiyo mambo hatujakubaliana nayo.
Waelewa?
Watuambie mkutano ni siku gani, wanatuzungusha zungusha hiyo hizo mavitu zao.
Sawa, hiyo iko sawa.
Si tunataka tujue hiyo mkutano ni siku gani. Na kama watu waambii hiyo kazi tunajua wamelipa watu.
Mambo na hiyo
Hiyo kazi hatufanyi hivyo venye hao wanataka. Watu waambie hiyo mkutano ni siku gani. Ama tuchaguane leo, kani leo.
petition, hiyo petition ni delaying tactic. List ilishatoka, hakuna mambo na kwenda sijui committee kuongea.
Hiyo ni delaying tactic.
Wachukue hiyo list, tuanze kazi. List ilishatoka. Hiyo mambo ya kwenda committee ni delaying tactic.
Hiyo ni tactic wanatumia, wanatufanya sisi mafala.
Watu mkutano ni siku gani?